Kimetokea nini?
Nikuulize wewe maana ndo nimekukuta naye. Umemfanya nini mdogo wangu?
Mimi? Unamaanisha nini? Yaani kwamba mimi naweza nikamzuru Kizibo? Serious?
Anti Kizibo alikuwa anataka kunipiga. Hapo hata hajazimia amejifanyisha.
Kizibo. Kizibo. Kizibo mdogo wangu. Kizibo.
Hajazimia huyo, amejifanyisha.
Wewe Joani wewe. Huu sio muda wa utani, sawa? Aya, chumbani.
Anti Kizibo ni muongo.
Nimekwambia hivi, toka hapo. Unisikie au? Aya, chumbani kapumzike huko. Sio muda wa utani huu. Sawa?
Sasa ndo nini hicho unamfokea mtoto namna hiyo jamani? Amekosa nini sasa? Sijapenda bana.
Na wewe ukiweza mfate ndani. Maskini mdogo wangu, unateseka sana. Lakini usijali, niko na wewe.
Lakini kwani imekuwaje? Mbona ameanguka tu ghafla?
Mke wangu, huu sio muda wa kuulizana maswali. Cha msingi sasa hivi nenda kwa jirani aje anisaidie kumbeba huyu nimpeleke chumbani kwake, maana kashakuwa mzito sana huyu.
Za saizi shemeji.
Shemeji, habari yako?
Shemeji. Mimi naniita mimi shemeji, mna undugu na mke wangu au ndo upuuzi wenu wa kila siku? Mabinti, mimi si mwongo, kusema kweli kutoka kwenye moyo wangu, nawachukia vibaya mno nyie mabinti, siwapendi hata kidogo. Hivi kwa nini nyinyi mnamfanya mke wangu atulie nyumbani, anazunguka kama kuku? Mmeshindwa kuwa marafiki wema kabisa na kumshauri akipuuzi badala ya kumuongoza na kumshauri vitu ambavyo vyenye msingi kwenye ndoa yake. Labda niwaulize mabinti, hivi kuna hata mmoja ameolewa kati yenu nyinyi? Au achana na kuolewa, iko ni cheo kikubwa sana ambacho sio kila mwanamke anaweza akakipata. Labda niwaulize swali rahisi sana ambalo hili wanawake wengi wa kibongo mnaweza mkalitimiza kidogo. Mnaishi na wanaume nyinyi? Mmeona sasa, kwa kuwa nyinyi hamuishi na wanaume, kwa mnataka kuivunja na ndoa ya mwenzenu, si ndivyo?
Lakini shemeji, mbona sisi hatuna kosa lolote? Ni vile tu ungekaa chini na mkeo mkaeka sawa.
Mimi nafikiri nimeeleweka. In short, sitaki kuwaona na my wife, na mkikaidi hayo macho yenu hayo yatakuwa halali yangu. Wapuuzi wakubwa nyinyi. Pisha nipite hapo.
Hii nayo kali jamani. Huyu naye mwanaume au jambazi sugu?
Hapo hapo shoga yangu. Kwanza mtu mwenyewe anaonekana ni kibotomo. Yaani nawaza yule shoga yangu anaweza kweli kukikamia kinyangala kweli yule mtu? Yaani hata sijui shoga yetu pale kilichompeleka kitu gani.
Sonia. Siri ya mtungi haijuae kata. Tuache masuala ya kufuatilia ndoa za watu mamangu, tuondoke.
Mke wangu, huyu mtoto atakuwa wa kiume huyu. Si unaona miguu imeanza kuvimba yenyewe.
Wewe umechoka kunimasaje au?
Hiyo umesema wewe sasa. Mimi sijasema nimechoka.
Nione kwanza. Kwanza hata ufanye vizuri mniache.
Mwalimu Kingi, karibuni sana.
Naam. Asante sana. Asante sana.
Karibuni sana.
Asante. Asante.
Karibuni sana.
Asante sana. Baba Kalo,
Yes.
mimi naye tunafahamiana muda mrefu. Na katika msafara huu niko na walimu wenzangu. Tuko nao pale shuleni. Huyu madam tuko naye shuleni na madam pale tuko naye shuleni. Lakini nisiwe mwongeaji sana. Ngoja niwape nafasi na wenyewe wajitambulishe. Maana wakijitambulisha italeta mantiki zaidi.
Asante. Kwa majina yangu mimi naitwa Madam Koku, ni mwalimu wa Karobo pale shuleni na ninamfundisha somo la geography. Nimefurahi sana kufika leo nyumbani kwa Karobo.
Asante. Kwa majina anaitwa Madam Varen, ni mwalimu wa Karobo namfundisha somo la Kiswahili, na mtoto wenu anafanya vizuri sana kwenye somo langu. Nimefurahi sana leo kuonana na wazazi wake.
Karibuni sana. Karibuni mno walimu. Tumefurahi mmekuja kututembelea. Lakini pia kabla tujaendelea na mazungumzo, sijui mngetumia kinywaji gani kila mmoja wenu.
Asante sana. Kutokana tuko nje ya wakati, siku nyingine sisi tutakaribia, tutakunywa. Ila kwa leo tusamee kidogo kutokana na muda.
Jamani, hata kidogo tu.
Muda hapa sisi tunajua ni nyumbani, siku yoyote tutakuja tukiwa na muda sasa kamili. Hivi Karobo yuko wapi?
Karobo ameenda tuition na mdogo wake Joan.
Ah, wow. Kumbe ndo maana yuko bright. Ah, unajua nilikuwa najiuliza mbona mtoto anafanya vizuri kuliko wengine darasani. Nimekuja kugundua kumbe wazazi wake mnamuunga mkono katika kutetea ndoto zake. Aisee, nimefurahi sana. Uko vizuri Mama Karobo, ni wamama wachache wanaweza kutambua umuhimu wa elimu kwa watoto wao. Na mtoto wenu anafanya vizuri sana darasani kiasi kwamba amechaguliwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha ushindani wa watoto wanaotafutwa kwa ajili ya kwenda kupata scholarship ya China. Sasa swala la muhimu ambalo limetuleta hapa ni kuhusu habari za Karobo. Pale shuleni kuna shindano ambapo wanatafutwa watoto wenye vipaji maalum na uwezo mkubwa kwa ajili ya kupewa scholarship ya kwenda China. Hivyo na Karobo Amekuwa kati ya hao watoto 10 wanaotafutwa kwa sababu ya uwezo wako mzuri. Tukaona tusichukue hii hatua kabla ya kuonana na wazazi wake. Ndio maana tumekuja kwa wazazi wake na Karobo tuweze kupata habari yenu. Mnaruhusu mtoto wenu aweze kushiriki katika hili shindano la kwenda China? Kwa hiyo tutapenda kusikia kwenu kama mnaruhusu.
Moja kati ya ndoto zangu ilikuwa ni watoto wangu kusoma nchi za nje. Lakini sasa vipi kuhusu usalama wa watoto na kila kitu?
Baba Karobo, nikutoe wasiwasi. Hilo swala liko kisheria na limeratibiwa vizuri. Usalama upo ni mkubwa, wala usio na wasiwasi kabisa kwa hilo.
Walimu, tunakuja mara moja.
Haya, sasa.
Kwa hiyo nataka mimi niendelee kukaa nje, si ndio? Nasra, usiniletee ujinga wako unajua. Nimekwambia funguo yangu imepotea. Nakwambia afu unaniambia uko saluni. Ndio nini sasa? Sikia, natema mate chini. Endapo yakakauka kabla hujafika, utatafuta pa kwenda kukaa, maana nitakuua bure wewe mbwa.
Jirani, mambo jirani.
Salama za kwako. Na mbona sura kama songeni hivi?
Ndiyo, tuliwahi kukutana siku moja hivi, ulikuwa na mke wako.
Hapana, yule sio mke wangu. In short mimi sijaoa, ila pale ni mzee wa wetu wa familia. So nampenda sana, ndo maana huwa naongozana kila sehemu ninapoenda. Hivyo ile siku tulikuwa tunatoka sokoni tu.
Ila wanaume bwana, hivi unajua mimi ni jirani yako hapa? Nimehamia huu mtaa na wiki 2 sasa hivi. Kwa mimi nafahamu kama yule ni mkeo. Ila nimeelewa kwa nini umenijibu hivyo. Mimi ni muelewa sana. Unaweza ukanisaidia namba yako kwa ajili ya mazungumzo zaidi? By the way, you look good.
Nafikiri tumelidiscuss na mke wangu, tuko tayari.
Tumefurahi kwamba mmeweza kukubali. Kwa hiyo tutatumia fomu kwa njia ya WhatsApp, mtaziprinti, mtazijaza, alafu mzilete shuleni kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine. Tumefurahi sana.
Haya, asanteni sana jamani.
Sasa hatuna ukaaji tena, tunaomba tuondoke, mbaki salama, na Karobo akija mwambie madamu wake anamsalimia.
Sawa sawa, haina shida. Karibuni sana. Yes! Najivunia Karobo wangu sasa.
Amka ujitahidi kunywa dawa hizi. Kizito, amka, jitahidi. Taratibu. Inuka, jikaze. Maskini Kizito, haya yote umeyataka wewe mwenyewe. Uliniharibia maisha yangu, ulizani nitakuacha ukiishi kwa amani, si ndio? Kula chuma hicho.
Lemi, naogopa sana mwenzio. Sijawahi kumwaga kiasi hiki hata siku moja.
Usijali, utakuwa sawa. Hospitali umeenda lakini?
Hapana, sijaenda, sina wa kunipeleka, maana nilikuwa namtegemea Eugene, lakini kila nikimpigia kwenye simu hapatikani.
Lakini naweza kukupeleka kama ukitaka.
Da, asante sana Lemi. Mungu akubariki sana mpenzi wangu.
Na atanibariki sana huku nikiendelea kukuona ukidhalilika, mbwa wewe.
Unaweza kunipikia uji hata kidogo?
Kama nimeweza kukupikia sumu, nitashindwa kukupikia uji?
Lemi, umenisikia lakini?
Nimekusikia kipenzi, usijali, nitakupikia uji alafu pia nitakupikia na chakula cha usiku kabisa, ili ule ushibe upate nguvu. Utakuwa sawa kipenzi, niko kwa ajili yako.
Asante sana Lemi.
Joani, we Joani.
He, kisoda.
Joani, umependeza sana na hizo nguo zako za shule. Na leo Jumamosi umetoka wapi?
Kisoda wewe. Asa nimpendeza nini na hizi nguo za shule?
Hata hivyo nimetoka tuisheni.
Kwani hujaenda na Karobo? Mbona umerudi peke yako?
Leo nimekuja peke yangu. Karobo yupo shule anafanya mitihani. Kwa hiyo unalala huko huko siku tatu.
Ah, hapo sawa.
Mbona sasa hivi hauji nyumbani kwetu? Unajua Anti Kizibo amekuwa kichaa na yupo pale nyumbani.
Kizibo amekuwa kichaa.
Ndiyo, lakini sio kichaa kweli, anaigiza tu. Nimemwambia baba na mama, wamenikataa kuniamini.
Joani amekuja tangu lini?
Sikumbuki, lakini muda mrefu, sijui wiki mbili. Alafu dada Samira amefukuzwa nyumbani, alikuwa anataka kumuoa mtoto wa mama.
Nafikiri nahitaji kujua mengi sana, lakini nitajuaje ikiwa kuna giza nene sana mbele yangu? Unacheka nini sasa?
Unasema kuna giza nene wakati jua bado halijazama vizuri, ila Kisoda bwana.
Yohana anaweza kunisaidia kujua ni mgeni gani ambaye ameingia kwenye nyumba ya Baba Karobo.
Kisoda, mimi naenda nyumbani, nachelewa.
Ukiachana na Kizibo, je, kuna mgeni yoyote ambaye ameingia ndani kwenu?
Hapana, lakini kwa nini unaniuliza?
Hakuna kitu, ngoja nikusindikize.
Karibu.
Asante.
Rembua, karibu sana na hapa ndo nyumbani.
Asante.
Karibu, hapa ndo nyumbani, jisikie upo nyumbani pia.
Asante. Dada, samahani kama nitakuwa mchangamfu sana, lakini nyumba yako ni nzuri mno. Hongera sana dadangu.
Asante.
Mambo?
Oh, nilisahau kukwambia huyu kidogo hawezi kuzungumza.
Oh, kumbe ni bubu.
No, hapana. Sikupanga kucheka lakini umenichekesha. Aisee. Karibu, mengine yote nitakujuza. Kwa hiyo tutakuwa tunaelekezana polepole. Karibu sana.
Ila mwenyewe mrembo kama sio bubu vile.
Huyu mbona kama kachangamka sana jamani. Tutawezana kweli?
Baby, kumbe umeshafika.
Ndiyo, nisharudi. Tumefika sasa hivi, sio muda sana hata. Nimekumisi.
Nimekumisi pia mke wangu.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Karibu sana ise.
Asante. Asante sana kaka.
Mke wangu, leo kuwa makini na Kizibo. Usimuone katulia hivyo.
Yaani leo nisingekuwa mimi, sijui tungekuwa tunaongea nini juu ya Joan. Maana amemkaba Joan, kamfilimiza.
Wewe usiniambie. Mbona kama umeanza kunitisha, mimi naogopa.
Ndio nakwambia hivyo sasa.
Wameanza kuniletea watu wapya humu ndani. Sasa wasije wakaniharibia mipango yangu. Kabla sijaharibia mipango yangu, nataka sasa hivi nimuue huyo mtoto aliyoko ndani ya tumbo la mdomo. Na nikishamuua yeye, hawa wengine nitawaweza tu. Lakini namuaje? Kujaribu sio kushindwa. Ngoja kwanza nijaribu. Dada, huyu ni mume wangu. Mume wangu huyu ni dada wa kazi ambaye tutakuwa naye kuanzia sasa hivi, anaitwa Lembua.
Eh? Anaitwa nani?
Lembua.
Lembua. Karibu sana.
Na pia.
Nataka tumbo lako. Nataka tumbo lako.
Nenda ndani haraka.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,